Baada ya kutangazwa yeye, kilichotokea ni kwamba aliombwa aende akatoe asilimia 25 kama ilivyo masharti ya mnada, kwamba utakapo bei ambayo utaifikia utatoa asilimia 25 siku hiyo hiyo, alafu nyingine utamalizia siku nyingine. Lakini baada ya mnada kumalizika, akaombwa aende akatoe fedha hiyo, akasema kwamba fedha hiyo haipo, anayo Kenya, atatoa siku nyingine. Kwa hiyo hatua zilizochukuliwa ni kwamba amechukuliwa na polisi, ameenda kufunguliwa mashtaka. Mnada umeanza upya, wameanza upya kabisa mnada hapa, na kinachoendelea hapa ni kwamba wamefika kiwango cha milioni 980. Kwa hiyo wamesimama, kuna watu wanawasubiri, walikuwa wameshaondoka eneo hili, kwa hiyo watarudi kwa ajili ili mnada uendelee. Kiakili anaonekana yuko timamu, lakini watu wamekuwa na hofu kwa jinsi alivyovaa. Ukiangalia sandals ambazo alikuwa nazo zimeisha. Sio mtu ambaye unaweza kumfikiria. Hata na nguo alizovaa wakati mwingine yuko simple, yani hayuko vile ambavyo unaweza kumfikiria. Lakini mimi pia nimeongea naye mwishoni, nimepata nafasi ya kuzungumza naye mwishoni wakati anaelekea kwenye gari. Alichokisema ni kwamba yeye kama ni kesho angeweza kupata fedha hizo. Nikamuuliza, kwani hukujua masharti ya mnada? Akasema no, najua, lakini kesho ningepata hiyo fedha, kwa hiyo wangenisubiri. Siwezi kupata pesa hizo zote kwa leo. Hicho ndio cha kijibu.
Du.
Ah.
Wo, wo,